Mahususi kwa kweli nitoe shukrani nyingi sana kwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam kwa upendo mkubwa waliotuonyesha kipindi chote. Nirudie tena kusema ndugu Vincent Mashinji ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni mojawapo ya viongozi ambao wamejiunga na Chama cha Mapinduzi hivi karibuni, na Chama cha Mapinduzi kinaamini katika utawala wa sheria, lakini Chama cha Mapinduzi kinaamini katika wanasema independence of the judiciary, yani mamlaka muhimili wa dola, mahakama kusimama wenyewe, kujitegemea na kufanya maamuzi. Kwa licha ya kwamba ndugu Mashinji alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kutoka wiki kadhaa zilizopita, lakini tulikuwa tunafahamu kwamba lilikuwepo shauri mahakamani. Jana mahakama ya Kisutu imefanya uamuzi ambao sisi kama chama, moja, tumeupokea; mbili, tunaipongeza mahakama kwa kutenda haki; na tatu, tunachoshukuru mahakama ni kuweka nafuu kwamba inaweza ni kifungo au kulipa fine. Tulipojua kuna nafuu, basi wana CCM wa mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na uongozi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti kamati ya siasa na makada mbalimbali, walijihamasisha ili na wao pia wasimame pamoja na ndugu yetu Vincent Mashinji kuhakikisha ya kwamba nafuu ambayo amepewa na mahakama tunaitumia ipasavyo. Kwa ndugu Mashinji, tangu asubuhi leo saa 1 asubuhi tulianza mchakato huu, tulifika mahakamani kupata utaratibu, tulipewa control number, tulikwenda benki tukawasilisha michango, tukatoka benki tukarudisha nyaraka za malipo kule mahakamani, na tulipewa nyaraka ya mahakama yenye muhuri mbichi wa mahakama, na baada ya hapo tulielekea hapa gereza la Segerea ambako tumekamilisha pia utaratibu, na napenda kuwatangazia kwamba ndugu Vincent Mashinji, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, yuko huru na sasa yuko tayari kuendelea kuchapa kazi ya Chama cha Mapinduzi na kupeleka maendeleo mbele. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Kuna maswali?